Baada ya kukaa nje ya utumishi kwa kipindi cha siku 412, hatimaye Albert Chalamila amerejea katika nafasi ya uteuzi akiwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Chalamila ameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan leo Julai 28, 2022 akichukua nafasi ya Meja Jenerali Charles Mbuge. Hii si mara ya kwanza kwa Chalamila kutumikia wadhifa huo, kwani aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na Mbeya. Utumishi wake katika nafasi ya ukuu wa mkoa ulikoma Juni 11, 2021 baada ya Rais Samia kutengua uteuzi wake na nafasi hiyo kujazwa na Robert Gabriel. Kada huyo machachari wa CCM aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama hicho katika mkoa wa Iringa ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa kwanza kutenguliwa na Rais Samia tangu aingie madarakani. Chalamila aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mei 15, 2021 akitokea Mbeya alikohudumu kwa takriban miaka 4 tangu Julai 29, 2018 alipoteuliwa na hayati Dr. John Magufuli. Kabla ya hapo, Chalamila alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, wadhifa aliyoupata Disemba 5, 2017 baada ya kushinda katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Kabla ya kuibuka katika siasa, Chalamila alikuwa mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Tumaini mkoani Iringa na amewahi kuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Kauli yake ya kuwataka wananchi kujitokeza na mabango hata yenye matusi katika ziara ya Rais Samia mkoani Mwanza ni moja ya mambo yanayotajwa kuwa sababu ya kutumbuliwa kwake.
Nafasi hii kwenu waandishi wa habari kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale, yoyote kabisa.
Alisema Chalamila wakati akiwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika ziara hiyo. Kauli hiyo ya Chalamila ilikuja siku chache baada ya Rais Samia kuonya tabia ya ulipukaji kwa viongozi aliyowateua.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.